KubwaKuliko ya Yanga ambayo imehudhuriwa na viongozi wakubwa kuliko, na ilikuwa ni kubwa kuliko kweli kwa sababu ya pesa ambazo zimepatikana ni kubwa kuliko. Hiyo ilikuwa ni harambee ambayo waliamua kuifanya Yanga Sports Club kwa ajili ya kuweza kuchangia pesa kwa ajili ya kuweza kuendesha klabu hiyo ama kwa ajili ya kuweza kuendesha timu hiyo. Kauli yao ni moja tu kwamba timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Tukio hilo ambalo lilikuwa na watu mashuhuri, viongozi wa kiserikali, watu maarufu, wasanii na watu wengine kibao ambao waliweza kupata nafasi ama walipata fursa ya kwenda kwenye harambee hiyo iliyofanyika kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee Hall ambako ndo harambee hiyo imeweza kufanyika. Sasa michango mingi ambayo imeweza kutolewa, baadhi ya watu ambao walikuwa wakitamka, lakini pia wapo wengi ambao waliweza kuweka ahadi kwenye harambee hiyo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba klabu hiyo inaweza kupata pesa na kwa ajili ya kuweza kujiendesha. Sasa yalikuwepo matukio mengi kwenye KubwaKuliko ya Yanga, lakini pia kubwa kuliko ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ambaye amewapatia uwanja huko maeneo ya Kigamboni, na Yanga alitoa shukrani zake kwa ajili ya kuweza kumshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa moyo wake wa kujitolea katika michezo na masuala mengine ya kijamii. Lakini Yanga wenyewe wanasema kwamba mwenyekiti wa kamati ya utendaji wa Yanga Sports Club Dr. Mshindo Msolla amesema kwamba walikuwa wanawaza wapi watajenga academy kwa ajili ya kuweza kukuza vipaji. Amesema sasa uwanja akademi hiyo itakwenda kujengwa Kigamboni katika uwanja huo ambao utakaotolewa na RC Paul Makonda. Hiyo ni kubwa kuliko. Sasa vipo vitu vingi sana. Moja kati ya matukio ambayo yaliweza kutokea, hiyo ni kubwa kuliko kwenye harambee ambayo ilikuwa inafanyika. Watu mbalimbali kama ambavyo nimekwambia waliweza kujitokeza, viongozi wa kisiasa, lakini pia watu maarufu, wasanii walikuwepo, wapenzi pamoja na mashabiki kindakindaki wa kikosi cha Yanga Sports Club wenye mapenzi ya dhati kabisa walikuwepo kwenye KubwaKuliko, na wameweza kutoa michango yao ya hali pamoja na mali kwa ajili ya kuweza kuisaidia klabu hiyo yenye mashabiki wengi, lakini pia klabu yenye historia kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa kiasi cha pesa ambacho kimepatikana kwenye harambee hiyo ambayo Yanga walikuwa wanaifanya ni shilingi milioni 920 za Kitanzania, shilingi milioni 920 za Kitanzania. Hiyo ni pamoja na ahadi ambazo baadhi ya watu mbalimbali waliweza kuzitoa kwenye harambee hiyo, lakini kwenye hela ambazo zilipatikana kwa maana ya hapo kwa hapo cash mkononi ni shilingi milioni 263. Kwa hiyo hiyo 263 ukijumlisha na ahadi ambazo watu wamezitoa ndio inafikia idadi ya shilingi milioni 920 za Kitanzania. Hii ni kubwa kuliko. Pongezi kwa watu wote ambao wameweza kujitoa na wameweza kuichangia klabu yenye historia hapa nyumbani nchini Tanzania, Yanga Sports Club. Yanga ni timu ya wananchi, mbele daima. Hii ni timu ya wananchi na wawekezaji ni wananchi. Karibu sana, jiunge na sisi na usubscribe ili taarifa hizi ziweze na kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Maoni yako ni yapi? Tuandikie maoni yako na mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Mimi ni Johnny Martin, KubwaKuliko.